Dadka Kenyaanka ah ee aan u dhalan Mandera, kuwaasi oo ka shaqeysta dhagxaanta buuraha, ayaa ka cabanaya shaqo joojin ay ku soo rogtay dowladda, waxaana dadkaasi oo si toos ah buuraha u shaqo tago ugu dambeysay bishii afraad ee sanadii 2023-kii. Dadkaasi oo garab ka haysta milkiilayaasha goobaha dhagxaanta laga soo guro ayaa warbaahinta u sheegay in ay xitaa kari la'yihiin in ay qoysaskooda quudiyaan, waxayna ku hadlayaan luqadda Sawaaxiliga.
Sisi tumetoka Nairobi, wengine wametoka Kisumu, wengine wametoka Kakamega. Tumekutana hapa Mandera kwa nia moja ya kujitafutia riziki, na mahali hapa tumefika wakati huu, I think tangu last year mwezi wa 4 tumesumbukana sana kwa kazi hapa, na issue inakuanga ni moja tu, mambo ya security. Tukikaa kaa tokeni, tunasimamishwa kazi ghafla. Hapa mahali tuko tunakodisha nyumba, unalipa maji, unalipa stima. Mwisho wa mwezi ikifika, mwenye nyumba anataka pesa yake ya nyumba, hataki kujua kama ulikuwa kazi ama hukufanya. Ukikosa unatoka kwa nyumba, huwezi kaa nyumba ya mwenyewe bure. Sasa wakati hii imefika, kila wakati tukifuatilia maneno ya hii kazi yetu, ilifika mahali mpaka tumeshindwa, kwani hii kazi tunafanya sio halali, sababu uchimbaji wa kware, tumechimba kware kutoka miaka imeenda nyuma. I have 37 years kwa mawe nikifanya kazi Ngong, nimefanya kila sehemu ya Kenya kware, na sijawahi ona masaibu kama ile iko kwa hii kware ya Mandera. Kila wakati station commander wanaongelea mambo ya kware tu ya Mandera. Kwani swali yetu ni moja, tukitembea kwa barabara hapa hatuogopi adui, unaogopa askari. Juu askari akikuona kwa gari anakutoa, anaanza kukuhangaisha utoe ile shilingi iko kwa mfuko yako. Utapea askari pesa ama utasaidia watoto yako? Unanyang'anywa mpaka chakula. Kama saa hii tunapoongea hapa kuna chakula iko huko Green County Station. Chuma ya mafundi iko pale, walitolewa kwa gari. Anashinikizwa atoe pesa. Kama huna utatoa wapi? Our county commander, tunakuomba na tunakuuliza kwa siku ya leo, angalia kama hii kazi haifai, tujulishwe, tujue kama tutasambaratika, mtu aende kwao. Hakuna mwenye hana kwao. Tulikuja hapa tujisaidie, na sasa imefika wakati ya kuhangaika. Last time mafundi walihangaika hapa sana, karibu mwaka mzima. Hata wengine wanalala kwa karavati huku ambapo ni riski.
Toka tufungiwe mlima mwezi wa 4 mpaka sasa hivi tumekuwa na changamoto. Sisi tuko na familia, kama mimi niko na familia hadi hapa Mandera. Naishi nyumba ya wenyewe, inafaa kulipwa. Chakula unanunua kwa duka, si ati tunatoa kwa shamba. Hapa tuna mashamba. Hapa kila kitu ni pesa, iwe maji, iwe makaa, everything it's about money. So wakati umefanya kazi ama hujafanya kazi, lazima ujue venye maisha yako itakuwa na utakula na wa familia yako. Lakini kuna shida moja imetuingia kama sisi mafundi. Sijaona shida hiyo kwa mafundi wengine hata wa ujenzi wa manyumba, lakini ni sisi tu mafundi wa mlima. Na hii mawe tunapiga mpaka huko Nakuru, nimepiga mawe Bahati. Sijaona kwa barabara tukihangaishwa na maskari kama hapa Mandera. Askari akishajua kwamba fundi amepata pesa ama ametoka kulipwa ama ndiye ako na pesa kwa mfuko, huyu askari anataka kukuindana na wewe kama mwizi. Sasa sijui askari hawa walikuja kwa sababu yetu sisi mafundi ama wanafaa kutuwekea ulinzi sisi kama wananchi. Manake mwananchi ako na freedom ya kuishi popote hapa Kenya venye anataka, na ako na freedom ya kufanya kazi popote kama mwananchi. Kwa sababu sisi sio wakora, sisi ni Wakenya na sisi tunafanya kazi halali. Hata Nakuru tumefanya kazi halali ya mawe na sijasumbuliwa kama hapa. Unakuta budget umenunua inagharimu 5,000, kama mwenzangu alichukua budget ya 5,000 amenyang'anywa yote. Pesa iliyo mfukononi imeenda yote. Watoto wako watakaa njaa, deni tayari uko nao kwa duka. Utakaa njaa ama utalipa nyumba ama watoto watakufa na njaa kwa sababu tu ya askari mwenye anangojea mshahara mwisho wa mwezi. Na wewe hakuna pali umetengea mshahara. Na rais anataka tax aokote ushuru kwa hadi yule mwananchi wa chini. Hii ushuru utaiokota kama askari amekukataza kwenda kazi? Utaokotwa ukiwa kwa nyumba?
Tafadhali county commander, ongea na maskari wako tafadhali. Sisi ni wananchi wenye hawajaandikiwa mshahara, sisi tunajitegemea jasho. Tafadhali kama unatusikiza, Mungu aingie roho yako, urudishe mambo chini, maaskari wafanye kazi yao, waache kutudhulumu, wasitumie nguvu zaidi juu yetu.
Maxamed Bayow oo ka mid ah milkiilayaasha goobaha dhagaxaanta buuraha Mandheera ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa dhibaatada ka haysata booliska oo ay ka shaqaysan laayihiin, wuxuuna fariin halkan uga dirayaa siyaasiyiinta iyo madaxda kowntiga Mandheera.
Huyu county commander wetu hajakuja kuhudumu watu, ako na nia ingine. Kama ako na nia ingine, sisi tunaumia chini yake. Koti alitupatia judgment ya kusema tupatiwe security wa kutosha na sisi tufanye kazi. Hakuna siku moja ametuita amesema askari wangu wamekuwa kidogo, sitaweza kuprovide, msimame. Hajasema hivyo na hajatimiza maneno ya court. Kama yeye mwenyewe mkuu wa county ana ignore sheria ya kotini, ni nani anataka atimize maneno ya sheria ya Kenya? Kwa hivyo hii mtu tulipatiwa na karatasi court ambaye haifanyi, mtu mmoja anaweza katalia. Tuko na judgment, tuko na court order, tuko na attempted court. Hiyo yote tulitolewa na kotini na hataki kusikia. Kwa hivyo maombi yetu wanasiasa, super senator, MP Weytan, mutuingilie tafadhali. Kama mnasikia watu wenu walikufa na njaa, mngekuja kusika tafadhali, kabla watoto hawajakuja njaa, hawajakufa njaa, mufike.
Arrinkaasi ayaan hordhigay guddoomiyaha ammaanka Mandheera, Mr Henry Achoki, wuxuuna weli ku adkaysanayaa in amarkii ay dowladdu ku joojisay howlaha dhagaxaanta buuraha uu weli sidii u taagan yahay. Mr Achoki wuxuu intaasi ku daray in ammaanka dadkaasi uu qalqal ku jiro, maadaama wararka amniga ay sheegayaan in argagixisada ay raadinayaan jaanis ay ku laayaan dadkaasi Kenyaanka ah ee aan u dhalan Mandheera oo ka shaqaysta dhagaxaanta buuraha. Wuxuuna guddoomiyaha sheegayaa in ilaa xal waara laga gaadhayo ay howshaasi sidaasi ku xiran tahay.
Tulifunga quarries za Mandera zinaenda Tawakal kwa sababu ya security threats ambayo tulikuwa tumepokea, na tukipokea any intelligence we take it very seriously because we care for all the workers. Hatutaki mfanyikazi yeyote hawe ni local or non-local aumizwe na hawa maharamia wa Al-Shabaab wakati wanafanya kazi yao ya kutafuta uchumi wao ama maisha, hali ya kujimudu kimaisha. So sisi hatuna ubaya wowote na quarry owners. Shida yetu ni wale wana threaten maisha ya quarry workers. So ndio hiyo ilifanya tukawaambia wasimame kwa muda. So tukifanya assessment tukute ya kwamba hiyo threat imepunguka, tutawaruhusu waweze kuendelea. So ni kwa ajili ya maisha ya wale ambao wanafanya kazi kwa hizo quarries ndio tuliamua kufunga.